Ni omniang gine.
Omena. Omni
Gachagua sahi akona wingi wa omena, ni mwingi kama omena.
Anaweza uzwa kila mahali.
Sahi watu walikuwa wanasema ati Gachagua yeye, kwa sababu mitego yenye Gachagua alikuwa ameweka before wale wageni wakuje, tulienda na Gachagua tukategua usiku, ndio baba akapata njia ya kuingia State House. Kama ingekuwa tumetegua mitego, baba angeingia State House. Ya pili, watu wanapinga Ruto, anasema ati Ruto anafanya afanyi kazi. Unataka kazi Ruto aende afanye kazi kwa mama yenyu? Ruto ndio president anafanya kazi mzuri Kenya hii kuliko president wenye wamekuwa wote.
Wewe ni pumbavu.
Mara ya kwanza mara ya kwanza wenye hawana akili, mapumbavu, washenzi ndio wanapiga William Ruto.
Nikuulize, amewahi fanya kazi gani? Ah, hafanyi kazi. Ruto hafanyi kazi.
Hafanyi kazi. William Ruto akomoka.
Ruto
Nitakupiga mdomo, hafanyi kazi. Wewe unafanya kazi gani?
hafanyi kazi.
Idiot. Idiot.
Wewe enda huko.
Kamau, wacha niongee naomba.
Wewe ongea bwana.
Wa time yako ikifika utaongea.
Ongea.
Ongea hapa story ya Ruto anafanya kazi.
Sawa. Lakini uache kudanganya Ruto.
Wacha tutakosana sasa hivi.
Endelea, wacha kudanganya Ruto.
Ruto ndio president anafanya kazi, ameshinda Uhuru, ameshinda Kibaki, ameshinda Moi.
Anafanya kazi Afrika nzima.
Anafanya kazi dunia nzima, Afrika nzima. Kitu ya kwanza nataka mjue hivi. Nataka mrizo na mimi. Tangu Kenya ipate independent, hakuna president amewahi tupatia viti kubwa kubwa 6 ama 7.
Kama Ruto. Kama Ruto.
Huwa tunapewa 1 ama 2. Sasa hii tuko nayo 8. Sasa hii Ruto amepatia watu wa Migori 4.8 billion.
Hey!
Ruto tano tena bwana.
Ruto tano tena.
Lini?
Watu wa Kisumu Ruto amepatia 8.4 billion. Maji ya Lake Victoria itakuwa inachotwa inamwagwa kwa kila mlango. Hiyo ni Ruto. Sasa hajatenga na raundi hajui kutenga. Sasa anapeana. Sasa Ruto ametoa kazi 1.2 jobs yenye inatoka nje.
1.2 jobs.
Job.
1.2 million jobs. Wakenya wanaenda ng'ambo. Sasa hii Ruto ameongea na US, Canada na England. Nchi zenye kupata passport ni ngumu. Ruto ameongea na watu wa England. Sasa hii ukitaka kutafuta visa, visa unapata ya England 2 days. Na ukienda England, visa ikipotea unaletwa tu bure na unarudishwa bure.
Bado Ruto.
Hiyo ni England gani?
Hiyo ni Ruto anafanya kazi.
Tano tena Ruto.
Nikisema Ruto tano tena, nasikia vijana wanajiita Gen Z. Hatujui yenu au ni majasusi ama wajasusi. Ingawa hata mimi ni Gen Z. Lakini wawache Ruto afanye kazi. Hawa hawawezi.
Tumugodhe huyo msee kwa media.
Nitakupiga kofi. Nitakupiga kofi bro. Nijaribu. We nijaribu tu.
Tumesema kwa media.
Kumedia ya matako yako.
Ruto tano tena.
Bwana, hebu nishike hii kitu. Nitakupiga kofi. Ulikuwa unaongea nilinyamaza, si ndio?
Ni hivyo, ongea, ongea.
Fungua mdomo tena. Fungua tu support ati Ruto afanye kazi. Utajua mimi na support president. Idiot.
Sawa, Ruto anafanya kazi.
Wakati tunasema president anafanya kazi, watu wanasema ati afanye kazi, ati yo.
Haya, anafanya.
Mnataka Ruto azae na mama zao ndio wajue Ruto afanye kazi.
Ruto anafanya kazi.
Ruto anafanya kazi.
Ruto tano tena.
Ati Gen Z.
Washindwe.
Gen Z si mlishindwa na kutoa agenda pale.
Ruto hafanyi kazi.
Si ule mkubwa wetu anaitwa Kasamuel. Kasamuel sasa ni CS wa athletic. Kasamuel si ni mkubwa wa athletic. Sasa hizi anakimbia Olympic. Ukimpata ndani ya town anakimbia kama sungura ama swara.
Yeye ni athlete.
Ya tatu, imefika wakati watu wa Mount Kenya muachane na mambo ya ujinga. Ni wakati wa kuamuka, na ndume yenye iko mbele yetu ni Rigathi Gachagua. Ndume yenye tuko nao mbele ni Rigathi Gachagua.
Gachagua.
Mpende msipende, Gachagua ndio wenyu. Gachagua sasa hivi amekuwa hata Mjaluo.
Next president.
Gachagua sasa ni Mjaluo.
Hata sura yake ni
Hata sura ya Jaluo, Gachagua ni Mjaluo.
Yes.
Gachagua ni msafi kama pamba. Gachagua ni msafi kama mbolo.
Next president.
2027, after 2027, after 2027, 2032.
Gachagua. 2032. Yeah.
2032, Gachagua wewe kuja usimame tu president.
Hadi 2042.
Unajua kuna chuki yenye watu wanaweka ati wanachukia Gachagua. Gachagua ni yule jamaa anasemanga ukweli.
Roho safi.
Kama sio Gachagua, Gen Z ingetokea.
Yes.
Kama sio Gachagua aliwekea Ruto mtego tukapata ministry.
Atoe mtego.
Gen Z na waomba saa hii. Saa hii tunataka tupate kwa hizi tupate job za makampuni, viongozi tukue ma CEO, CEO, HR kama Safaricom, kama KCC, Kenya Breweries.
Amefanya?
Sasa tunaomba majenzi fanyeni maandamano tena Wajaluo tupate kazi. Tunaomba majenzi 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 majenzi, tunataka muende maandamano mara mbili. Mufukuze watu town alafu tupate kazi, sababu Wajaluo ndio mnatufanyia maandamano.
Eh, hawa.
Ya mwisho nikimalizia, saa hii mahali tumefika saa hii tumeona baba ameshafika ya Addis Ababa.
Fanya?
Alikuja jana akahitaji maombi yetu. Vijana, mimi kama Kimbikimbi mwanabunge 001 wa Jacaranda, ninaomba Mungu wa mbinguni, tumemrelease Raila Odinga, tumemrelease, amepata blessing yetu. Mimi kama Kimo Nyanyango Woodkan Wang'aya, tumempatia blessing.
Eh, hawa.
Msifunge baba tena, wacheni baba aende, sababu watu wa Jacaranda niliangalia Addis Ababa kwa map, niliona bunge iko hapo ya vijana, ile nayo iko na sed.
Asiuze.
Mkiwa Ethiopia mtanyesewa, mkiwa Ethiopia hakunanga Subaru.
Asiuze.
Baiskeli nasika mwanabunge wa Jacaranda, watu wa Ethiopia wanakimbia na baiskeli.
Eh, hawa.
Mwanabunge wasi unapiga tu ya baiskeli kitiendi kama.
Eh, hawa.
Ya mwisho.
Eh.
Asiuze kiti.
Ya mwisho, Baba Raila Amolo Odinga, tunakuomba wewe ndio tuko na wewe. Baba, usigeuze hiyo kiti.
Usiuze.
Anauzanga.
Si amekuwa kiozi.
Anauzianga nani?
Si amekuwa kiozi. Siku ya kutangazwa aende.
Aliuza kwenu. Baba Raila Amolo Odinga, tunakuomba. Mimi si yuko hapo, umeona kijana mshenzi ndiye anaongea kando yangu.
Eh, hawa.
Na asiniweke maneno kwa mdomo. Baba, ukienda Addis Ababa kumbuka vijana wa Jacaranda. Ya tatu ya mwisho, watu hawana kazi hapa.
Kano.
Ulipeana kazi, wenye wamekuwa wakitetea mbele kifua mbele, hakuna mtu akona kazi.
Wako njaa.
Baba, tunaomba ututetee tupate kazi kwa hii serikali ya William Ruto. Na kama ni ngumu, mlango wenye watu waliingia nayo kwa Ruto, sisi wana Jacaranda mtatupata status kama tunakunywa chai huko ndani.
Eh, hawa.
It is high time tucheze opposition, tucheze opposition na watu wetu wenye tulikuwa na opposition wametuacha wanakula mzuri.
Akimu Nyanyongo.
Hatuwezi angalia nyama ndani ya kioo, hatuwezi angalia nyama inatotore ndani ya kioo.
Pia yeye. Kipo serikali.
Eh, hawa.
Na sisi tuna mesa mate na tunapewa toothpick tupewe nao mate kwa mdomo.
Akimu. Yes.
Saa hii ni wakati tunaomba kazi, na kama tunaomba kazi, mwenye anaweza kututetea tupate kazi is none rather than Raila Amolo Odinga.
Kazi. Gachagua.
Odinga.
Mtu mwenye anaweza kututetea tupate kazi ni Babu Owino.
Yes.
Rigathi Gachagua.
Mtu anaweza kutupea kazi ni Opiyo Wandayi, Hassan Joho, John Mbadi.
Yes. Yes.
Hawa wanaweza kutupea kazi.
Hawa ni wachoyo.
Sasa ni wakati wa sisi kama sisi tujitokeze.